Ndugu mtazamaji, kama unavyoweza kujionea hali halisi, hiki ni kituo cha afya Isansa wilayani Mbozi. Mwakuta mpo hapa mkisubiri kupata huduma katika kituo cha afya Isansa. Hebu tueleze ni huduma gani ambazo mnapata na nini hasa mnaweza kuelezea kinachotolewa katika kituo hiki cha afya Isansa?
Kweli tunapata huduma, tunakuwa na wakina wazito wanatupa afya nzuri. Nashukuru sana serikali.
Unaweza kusikia mama alivyozungumza akishukuru serikali ya awamu ya 5 kutokana na huduma zinazopatikana katika kituo cha afya Isansa wilayani Mbozi. Hapa ninaye mama mwingine ambaye kama mnaweza kuona hapa ana mwanaye mdogo naye amefika katika kituo cha afya Isansa ili kuweza kupata huduma. Eleze ni huduma gani ambazo mmekuwa mkizipata hapa, hasa nimeona ukiwa na mtoto mdogo.
Hapa tulipo hospitali ya kisasa, huduma tunazipata huduma nzuri. Ninaye mtoto hapa anahudumiwa vizuri, tunapata huduma nzuri, isipokuwa tu tukilala na watoto tunalala nje ya hospitali, hatuna mabweni. Hiyo ndio tunaiomba serikali ya awamu ya 5 itusaidie katika hospitali hii. Serikali ya awamu ya 5 tunaipongeza sana kwa sababu tunahudumiwa vizuri, hakuna matatizo yoyote.
Kwa kipindi cha nyuma, kabla hatujapata maabara ya kisasa, tulikuwa na vipimo kama vya malaria, haja ndogo na haja kubwa, lakini saa hizi tumepatiwa mashine ambayo ina uwezo wa kupima full blood picture, ni kwa maana kwamba inapima mfumo mzima wa picha ya damu. Hicho ndo ambacho wananchi ambacho wanaweza kunufaika katika maabara yetu. Tungependa waendelee kutuboreshea mashine zingine zaidi kama chemistry analyzer tungepata. Kwa kweli tunashukuru kwa mchango wa serikali kwa sababu umepiga hatua kubwa, na sisi kama wataalamu tunafurahia kufanya kazi katika mazingira kama haya. Pia hata wagonjwa wetu pia wanafurahia huduma. Tunaishukuru sana serikali.
Tunashukuru serikali iko bega kwa bega kuongeza wafanyakazi, na kwa sasa tuna takribani wafanyakazi 27 ambao tunafanya kazi hapa katika kituo cha afya cha Isansa. Na tunaishukuru serikali pia kwa kukumbuka kuangazia jicho sehemu hii na hususan kutoa hela yake ikiwa ni milioni 500 na zaidi kukamilisha hiki kituo. Tunashukuru sana na tunaiomba pia serikali iendelee kutuangalia ili tuweze kufanikiwa zaidi. Kituo hiki kinahudumia wagonjwa kutoka tarafa ya Itaka, tarafa ya Igamba yenyewe na sehemu zingine mpakani mwa Chunya, yani mpakani mwa wilaya ya Mbozi na Songwe. Kuona especially sasa hivi wamegundua kwamba huduma zimeongezeka sana hapa na zinaenda vizuri, kwa hiyo wanapeana taarifa, wanakuja hapa kutoka mbali sana. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa kwa sababu ya kuboreshwa kwa kituo cha afya cha Isansa hapa. Kituo hiki kilikuwa kiko duni sana kabla hakijaweza kuboreshwa. Huduma za uzazi pamoja na OPD pia zilikuwa zinasuasua, lakini kwa sasa huduma zimeimarika na zinaendelea vizuri. Na tunashukuru Mungu pia, kabla kituo hakijaweza kuboreshwa kilikuwa na wafanyakazi ambao walikuwa na limitation ya kada ama renki, nikiwa na maana kwamba kulikuwa kunapatikana ma CO tu na ma ACO, lakini baada ya kituo kuboreshwa tayari kumeletwa ma medical doctor wawili na amo mmoja, na sasa imekuwa ni mafanikio makubwa sana kwa wagonjwa wanaokuja kutibiwa, kwa sababu tayari hata matatizo mengine nje ya uzazi wa kidharura wanaweza kutambua matatizo ambayo pengine yasingeweza kutambuliwa hapa awali. Kwao ni fanikio kubwa sana. Na changamoto tunazoziona kwa sasa ni ukosefu wa chombo cha ultrasound kwa ajili ya kuweza kubainisha matatizo mbalimbali yanayoambatana na uzazi, ambayo kwa sasa huwa tunalazimika kwenda Vwawa ama Mbozi Mission, ambapo linatugharimu umbali Kulingana na jinsi ufumbuzi unavyotakiwa kuwa wa haraka. Lakini pia tunakosa X-ray kwa ajili ya kuweza kufanikisha baadhi ya utambuzi wa matatizo yanayotambulika kimionzi. Naro pengine tunaiomba serikali iweze kutuangazia jicho ili tuweze kufanikisha hilo. Lakini bado pamoja na kwamba tuna labor ward, wodi zingine hatuna, hususani wodi ya watoto ambayo ingeweza kutupa ufanisi sana katika utekelezaji wa kuwasaidia watoto wanaotuzunguka katika kata yetu ama tarafa yetu. Na ukizingatia kuna watoto wengi sana ambao ndo huwa wanashambuliwa sana na matatizo ambayo pengine yanahitaji kulazwa. Pia upungufu wa nyumba za watumishi nao kidogo ni tatizo, kwa sababu kadiri tunavyoongezeka tunalazimika sasa kukaa mbali zaidi, kiasi kwamba tunapokuwa na huduma ya kidharura tuitane kama timu, basi inakuwa ni tatizo. Tuna mawasiliano katika hospitali kubwa Vwawa na Isansa, Mbozi Mission na sisi, lakini njia ya usafiri ama barabara ambao tunategemea kwamba ingetuunganisha kwa karibu zaidi, hii inayokatisha mpito mpaka Mlowo imechakaa sana, haifai kupitika, mpaka gari unalionea huruma. Kwa maana hiyo, tunapokuwa na upasuaji wa dharura, pengine ukahitaji damu na tunatakiwa tuifuate Vwawa, unakuta sasa inakuwa ni shida. Nayo tunaomba serikali ingeweza kuiangalia hili swala kwa kina, ili angalau watupatie ufumbuzi wa njia ya usafiri kutoka hapa kutuunganishia Mlowo, ili tuweze kuwa na mawasiliano mazuri kati yetu na hospitali zetu kubwa.
Halmashauri ya wilaya hii ya Mbozi tumepokea shilingi bilioni 1.4 kwa kipindi hiki toka 2016 mpaka 2020, ambapo jumla ya vituo vya afya vitatu tumeweza kuvijenga na kuvikamilisha. Kwa mfano, kituo cha afya Isansa, Iyula pamoja na kituo kinachoendelea sasa hivi cha Ndolezi. Vituo hivi vimeanza kufanya kazi, vituo viwili vimeanza na kufanya kazi ya upasuaji. Lakini vile vile kwa kupitia nguvu za wananchi tumeweza kujenga maboma 57 ya zahanati. Na kati ya maboma haya 57, maboma zahanati 13 tunategemea zitaanza mwezi Julai.
Na huu ndio utekelezaji wa awamu ya tano katika miaka hii mitano chini ya Rais Daktari John Pombe Magufuli. Hii ni JTV na hapa ni utekelezaji tu. Ni Moses Ngwati, JTV.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.